Kwa majina naitwa Ali Hassan, chairman ya Isiolo County ODM. Langu la kwanza kabisa ni kumshukuru baba kwa kuweza kuokoa Wakenya kwa hali ambayo ilikuwa ngumu sana kwa serikali ya Kenya Kwanza. Baba, sisi tuko hapa kama Isiolo County. Sana sana tulikuwa tumekuja pamoja, tumekuwa sideline hapa Eastern. Tumeona umejali pande ya Coast na Nyanza. Sisi hapa Eastern hasa Isiolo kuna keki mingi ambayo unapeana katika national level. Sisi pia tuko pande hii hata kama tuko mbali na Wakenya wengine. Baba, ile kitu tunakuomba kama Isiolo County, hasa hapa Eastern tuko Isiolo County. Sisi wenyewe tumeleta kilio yetu pamoja, wewe kuona mbele, tunakufuata mahali unaenda, hatuwezi enda mahali ingine. Chama ni ODM na sisi tuko nyuma yako, lakini wacha kupeleka kila kitu kwa Nyanza na Coast. Hapa Isiolo pia tunataka representative ambaye wanaweza kutuwakilisha kwa hiyo meza ya national level.
Kwa majina naitwa Hassan Shano. Tunataka viongozi wetu wa hapa Eastern, haswa katika sehemu ya Isiolo, wawe represented katika national level, halafu tupateke mambo vile inavyoendelea. Ya pili, kuna rumors kusemekana vile juzi wameangusha chini cabinet mizima, halafu wanafufua tena. Pengine hata katika PSs kuna jambo kama hili litakuwa. Ikiwa masikilizano baina ya Raila na Ruto itaendelea hivyo, basi sisi pia katika mamlaka yoyote ambayo inatokea katika Kenya, katika nation, sisi naye tupate ku represented.
Kwa majina naitwa Lawrence Kanampio. Mimi ni mwanachama wa ODM, tena mfuasi sugu wa Raila Amolo Odinga. Pia mimi ni kiongozi wa jamii wa Wameru kama patron wa Tigania. Tumesimama hapa siku ya leo kama wafuasi sugu wa Raila Amolo Odinga katika gatuzi hili la Isiolo. Kwanza kabisa tunataka kumshukuru baba kwa sababu ya kuweka interest za kibinafsi chini na akasimama na nchi yetu ya Kenya wakati ambapo kulikuwa na mgogoro na shida kubwa, wakati Gen Z walikuwa wanafanya maandamano, lakini akaweza kusikilizana na serikali ya Mheshimiwa Rais wetu William Ruto ili kuweza kutengeneza serikali ya muungano ambayo itajumuisha Wakenya wote na pia iweze kuleta masuala ambayo yanafaidi mwananchi wa Kenya. Tunamshukuru Raila Amolo Odinga. Pia tunamuombea katika azimio lake la kutafuta kiti cha AU chairman wa Afrika, tunamuombea kama wakazi wa Isiolo. Lakini bado tunamkumbusha ya kwamba sisi watu wa Isiolo hapa Eastern tumesimama na yeye kidete. Kuna wafuasi sugu ambao wamesimama pamoja na yeye. Hatusahii kumtaja mama ambaye anaitwa Lucy Mworia. Huyo mama alisimama na Raila Amolo Odinga kidete. Katika kura zilizopita alitafutia Raila Amolo Odinga kura kuliko hata vile alikuwa anajitafutia yeye mwenyewe. Alisimama na Azimio hata wakati watu wengine walikuwa walifika wakati wakaondoka katika chama, wale walikuwa Azimio katika gatuzi ile la Isiolo, lakini huyu mama alisimama kidete na baba na bado akabaki katika Azimio. Lakini wakati huu ambao baba ametengeneza serikali ya muungano na akaingia katika kufanya serikali na rais wetu, mama kwa sababu ya ufuasi wake sugu wa Raila Amolo Odinga ameweza kuandamana na yeye katika kujenga serikali ile. Tunaomba baba, wakati ambapo unatengeneza serikali yako, tunaona ya kwamba umepewa ma PS 20, tumeona katika mitandao na hata katika magazetini. Tunaomba ukumbuke mama wetu wa Isiolo Lucy Mworia ambaye amesimama na wewe kidete, amesimama na Azimio, amesimama na Raila Amolo Odinga kuanzia 2007 alisimama Women Rep na ODM. Kila wakati anasimama akiwa anasupport wewe baba. Kwa hivyo wakati wako wa kumkumbuka umefika, na sisi kama wakazi wa Isiolo ndio tumesimama hapa kusema ya kwamba kwa sababu tumeona sehemu zile umekumbuka kama Coast, umekumbuka kama Western, umekumbuka kama Nyanza, hapa Eastern pia tunataka kukumbukwa wale ambaye ni mashujaa wamesimama na wewe kama mama wetu Lucy Mworia.
Kwa majina mimi naitwa Abdikadir Hassan, official ya ODM county ya Isiolo.
Na vile saa hizi serikali ya coalition imefanyika, tungetaka kuona ya kwamba sisi kama hapa Eastern, especially watu wa Isiolo, Marsabit, Moyale, sisi pia kupata hiyo national cake kwa niaba ya chama ya ODM.
Being as sons and daughters of Isiolo County, we respectively request that you consider Honorable Lucy Nyoroka Mworia for the position of Principal Secretary, because we have seen that those positions are coming and she has been a very important person in the party. While she is widely recognized as a daughter of Meru County, it is crucial to highlight that Lucy Mworia is equally a daughter of Isiolo County, a region that truly embodies Kenya diversity. Isiolo County is a cosmopolitan area, home of a rich tapestry of cultures, tribes, and communities, all coexisting in harmony. Lucy Mworia, who is deeply rooted in this environment, understands the unique challenges and opportunities that Isiolo County faces. We wish that her appointment as a principal secretary would deeply resonate with the people of Isiolo who have long felt underrepresented at the national level. We are aware that Lucy Mworia political alignment with you, Baba, and Azimio la Umoja might be a factor in your consideration. However, this request is grounded in a deeper belief that her appointment would be a significant step towards promoting inclusivity and recognizing the diverse voices within our country.
Jina ni Dhahabu Daudi, SG, Secretary General ODM Isiolo. Kwanza tumekutana hapa kama wafuasi wa ODM Isiolo Office, National Office, wakirepresent sehemu zote ambazo ni za Isiolo County. Kama unaona hivi, kama unavyoona Isiolo ni cosmopolitan, so kuna representation ya kila mtu, kabila zote ambazo ziko hapa. Letu lengo kuu hapa kwanza ni kushukuru Baba kwa kazi ambayo amefanya kujaribu kuokoa Kenya kwa yale ambayo yanatendeka. Ya pili pia kushukuru chama kwa sababu wamechagua Gladys Wanga kama representative, kama chairperson wa ODM. Pia kuwakumbusha kwamba ODM ni social democrat, ni lazima iwe inategemea, inafanya kazi ambayo ina chama kinahusishwa katika maono yako. So letu kuu ni kujaribu kueleza kwamba katika national level iweze kuangalia, iwe na grassroots representation, kwa sababu tumeona kwamba mambo mengi yanatendeka kule Nairobi na wale wakereketwa wa chama katika grassroots, especially upper Eastern, hawajatambulika.
Sisi kama watu wa ODM tulikuwa na candidates tofauti tofauti, na pia kuna wale wamekuwa very loyal, hata ikiwa chama cha Kenya Kwanza waliweza kuchukua serikali, kuna wale bado wamekuwa member wa ODM na wamekuwa wakifuata Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kwa decision zote zote. So tunaomba kama vile kuna nafasi za PSs, tunaomba tuwe considered sana sana upande wa gender akina mama. Kuna Mheshimiwa Lucy Mworia ambaye aliweza kukufia chama among wale wengine, so na tungiomba pia awe considered Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kwa chama chetu cha ODM hapa Eastern tukuwe na representative wetu kutoka pale national level, na pia ili tuweze kujivunia ya kwamba tumetambulika pia, sababu hatujaweza kuwakilishwa pale national level.
Isiolo ni Azimio, na ikiwa Azimio tumesahaulika kama wakaji wa Isiolo, hatuna mwakilishi from national government. Tunaomba ikiwezekana, haswa sana sana agenda ikue. Tumeona wanaume ndio wamechaguliwa kwa zile viti ya ODM, lakini kwa sasa tunaomba agenda ikue, haswa Isiolo. Tunaombea huyu mama anaitwa Lucy Mworia, amepigana sana ili Raila aweze kupata nafasi ya uongozi, na si leo, kutoka 2207 Lucy amekuwa na Raila. Kwa hivyo tunaomba Raila aweza kumtambua Lucy Mworia Isiolo kwa sababu yeye ni mama ambaye ni shujaa